Rahim. Ni safari ile kuelekea Singida, lakini kuna vitu vya kusoma. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, watu hawafanyi tafiti juu ya mnyama ngamia ana maajabu gani. Wa ila samaa kaifa rufiat, hawafanyi tafiti pia juu ya ardhi, juu ya mbingu vipi ilivyowekwa au vipi ilivyojengwa, na juu ya ardhi vipi ilivyotandikwa. Lakini akasimulia mwisho asema afala yandhuruna, pia hawaangalii. Anasema wa ila aljibali kaifa khuliqat, mbona hawatizami ngamia ana maajabu gani. Wa ila samaa kaifa rufiat, hawafanyi tafiti pia juu ya ardhi, juu ya mbingu vipi ilivyowekwa au vipi ilivyojengwa, na juu ya ardhi vipi ilivyotandikwa. Lakini akasimulia mwisho asema afala yandhuruna, pia hawaangalii. Anasema wa ila aljibali kaifa khuliqat, mbona hawatizami na majabali yalivyoumbwa. E bwana, bal kaifa nusibat, wa ila aljibal kaifa nusibat, kaifa sutihat. Sasa poleni, CD ilikwama kidogo, manake hapo kuna jabali lile, kameramani waoneshe lile jabali zuri, ajaibu zake. Lakini tulipofika pale pakatokea mbwa wengi, basi tukasoma dua tukaondoka. Lakini kuna jabali jingine lile kule. Hii ni miujiza yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametuambia tusome kupitia milima. Sheikh Said, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalal anasema katika kitabu chake katika Suratu Naziat, anasema hivi: a antum ashaddu khalqan am as-samaa'u banaha rafa'a samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha mata'an lakum wa li'an'amikum.
Au walianamikum.
Hapo ndo likokuwa napataka hapo. Shekhe, majabali haya ilivyoumbwa ardhi, ardhi hii ilikuwa ni maji matupu, hakukuwa na milima wala miti wala chochote.
Mashallah, sadakta shehe.
Kikatokea kipovu pale Maka. Kile kipovu kikaanza kuwa kigumu kama ngozi, ikawa inaota ardhi. Ilivyokuwa ishatangaa ardhi, maki Allah anasema baada dhalika dahaha wal ardha baada dhalika dahaha, baada ya hapo ikatandikwa ardhi, lakini ikawa inacheza kama boti unavyoona kwenye maji. Sasa ikaonekana makhluqatillah, miti itadondoka, viumbe wataanguka, magari yatagongana, itabidi ardhi itulie. Umenisikia? Ikabidi aiumbie majabali. Katika nyingine asema waljibala autada, na majabali ameyafanya ni vigingi vya kuishikia ardhi. Sasa haya majabali, Sheikh Saidi, yamewekwa kwa kubalanziwa. Halafu haya majabali yote yana connection moja, kuna kitu kama waya kiasi ambacho chanya na hasi zake zikikutana yanafanya kama shoti, yote yanapeperuka majabali. Huu ni ukubwa wa Allah. Ndio pale aliposema siku ya Kiyama hizi mbingu zikipasuliwa na majabali yatapeperushwa, watakunu aljibalu kal'ihnil manfush, yatakuwa kama ile pamba afu imetolewa mbegu nyepesi. Ina maana haya yana connection na amebalance ya ardhi. Sasa kupitia uwezo wake Allah, angalia pale kamera au hapa kwanza, ni nani kama si Allah? Angalia majiwe makubwa, kuna vidogo kama vimeongezewa nyongeza kubalance.
Yaani nikijaga mji huu wa Singida na shangaa na Morogoro. Angalia kile kijabali cha nyuma pale kameramani, kile cha juu. Usishangae ukikitoa tu mambo yakayumba Sheikh. Kwa sababu hujakiweka we na mtu hawezi kuweka, na huwezi ukasema watu wa zamani ndio wameweka mawe yale. Sehemu nyingine utaona maajabu. Hebu angalia yale yamewekwa matatu kabisa. Japokuwa kiprotoko na milima inakuwa na ina umri, ikifika inaishia hapo. Kuna baadhi ya majabali huwa yanakuwa. Huu ni muujiza wa Allah. Na kwa sababu vile ni vigingi, mengine yameingia chini, kama mlima Uhud una kilomita nyingi kwenda chini, nyingi sana, kwa ajili ya kuishika ardhi. Sasa haya majabali katika ulimwengu ni mengi, lakini kuna makubwa. Alafu pale, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala, system ya binadamu ni viongozi, mpaka katika milima ameweka viongozi wa milima. Wafadhala Allahu jabalan ala sairil jibal ala wa huwa jabal Uhudi. Kuna mlima wa Uhudi, huu ndo sayyidil jibal. Unapita Kilimanjaro yetu ya kipenzi, Mount Meru na mambo mengi. Na katika hii milima shekhe, maajabu ya Allah, kuna volkano. Ndege huwa zikipita, ukisafiri na ndege ukipita zile sehemu za milima, hasa ikiwa mikubwa, ndege inaweza ikapata ajali, inapata mawimbi makubwa, inatingishwa. Hiyo inatokea wapi? Hiyo volkano inatokea wapi? Ndani ya milima kuna kitu kinaitwa non-rock. Hizi non-rock hizi, twende hapo mbele, nikikuta jabali limekaa vizuri, hard rock, non-rock zote nianze kuzichambua kidogo tupate ukubwa wa Allah. Bismillah wa ala barakatillah.